Upande gani?
Upande gani?
Haya, mtazamaji, tuangazie tu magazeti katika siku ya leo. Mimi ninayo hapa nakala ya The Star. Kamche, sijui na gazeti gani upande wako?
Mimi ninalo gazeti la Daily Nation.
Aha, taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti la The Star ukurasa wa pili, Mackenzie anasema kile chakula anacholishwa pale seli si kizuri, alafu yualala chini kwenye sakafu. Anasema huwa wanaletewa ugali kama ubwabwa, alafu na supu anaambiwa ni supu ya uboho, yani bone marrow. Sasa analia kidogo, na by the way, yeye pamoja na wale washukiwa wengine 16 watasalia rumande kwa muda wa siku 30, uchunguzi ukiendelea kutokana na sakata la Shakahola. Na naam.
Lakini Mwamkondo, kabla hujaendelea, yuasema haletewi sima iliyopikwa ikaiva vizuri. Lakini si haba na yapata ile sima, wale wenzake ilikuwa hawapati. Wale wenzake walikuwa hawali kabisa.
Siafunge.
Si afunge sasa. Yaani mambo mengine by the way washindwa kuelewa tu. Ukiangalia vizuri, ukiangalia, ukijaribu kuelewa kwa undani, washindwa kuelewa atalalamikaje kuhusu chakula akisema sima sio ilivyopikwa inavyofaa kupikwa.
Ndio. Bala.
Ile hali siku za nyuma tunajua kwamba ujumbe alikuwa anaeneza ni ujumbe wa kwamba watu wasile, pengine wafunge.
Na by the way, jana uliona Yesu wa Tongareni alilala ndani. Sijui usingizi ulikuwa vipi na
Mimi nakwambia una ule msemo ulisema ukistaajabu ya Musa, Mimi nadhani yao ya Firauni ndo haya tu ayaona sasa yani.
utayaona ya Firauni. Taarifa nyingine mtazamaji kwenye gazeti la The Star, kabla ya kumpisha mwenzangu ukurasa wa tatu, NEMA arrest 34 people linked with ban plastics. Ile halmashauri ya kutunza mazingira nchini mtazamaji imewakamata watu 34 kutokana na kutumia mifuko ile ya plastiki licha ya kwamba iliweza kupigwa marufuku. Kwako Menza.
Mwamkondo, kuna taarifa moja hapa ambayo utaniirekebisha. Huu ugonjwa wa influenza ni ugonjwa gani? Ni homa tu la kawaida ama kuna mengi zaidi?
Wanasema kwamba ni chemko la mafua na ni swala ambalo nimeona kwa sasa linakumba mataifa mengi kote ulimwenguni. Kwa hiyo ni yale mafua makali sana Kamche, unakooa mafua, lakini sidhani kama ni ugonjwa specifically, ingawaje mimi si muuguzi. By the way, leo ni siku ya kimataifa ya wauguzi.
Na si corona angalau, si ndio? Hatujaambiwa kama ni corona. Lakini ni wasiwasi ambao umeibuka kwenye gazeti hili la Daily Nation. Kuna taarifa hapa ambayo imeandikwa kwamba influenza outbreak suspected as Kenyans complain of fever X. Kwa hivyo wewe wengi nimekutana nao wana homa. Mimi kihoma changu kilinishika kama wiki mbili tatu zilizopita hivi, nikamalizana nacho kabla nipotee kidogo hapa kwenye Kudzacha kikaisha. Lakini hivi majuzi wengi niliokutana nao wana kijihoma, kijibaridi, kuchemua chemua, kukohoa, mafua mafua, kamasi kamasi. Kwa hivyo sijui kama ni influenza, sijui kama ni nini, lakini watu wameingiwa na wasiwasi. Lakini yote tisa si mwajua tiba, maji ya limau hivi, maji ya moto
Sasa kuna rafiki yangu jana alikuwa tunazungumza naye yuko Kamche, kuna rafiki yangu alikuwa tunazungumza naye jana yuko nchini Bahrain, pia anayo, anasema akijaribu maji ya ndimu hati yatapika.
na barakoa pia usisahau.
Sasa nikashindwa, nikamwambia maji ya ndimu si dawa, lakini yeye yasema kino tu yatapika. Naye pia
Maji ya ndimu, acha nifanye udaktari kidogo hapa japokuwa mimi si muuguzi, lakini unajua maji ya ndimu alafu kama pia uko na acid nyingi ukinywa sasa enda ku react kule ndani, alafu yabidi utapike, maana sasa kama acid inkuzidia ndani. Unajua si wajua limau pia liko na kiwango chake cha haya. Kwa hivyo hayo ndio mambo. Kwa hivyo mtazamaji, kutaka kujua mengi kuhusu taarifa ya influenza, basi unaweza kupata nakala yako ukaweza kuelewa zaidi. Lakini kwenye taarifa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Daily Nation, Ruto's Dream Team in Rich State Farms, kuna sura hapa za wafanyikazi wa umma wanaojulikana ama walio na sifa teletele ambao ni viongozi wa niseme ni parastatals, eh? Na ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Daily Nation. Kwa hivyo ukitaka kupata taarifa zaidi soma hili gazeti. Vile vile kuna haya mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusu ushuru ambao rais amesema sio ushuru bali ni kuwekeza, si ndio? Kuhusu ile asilimia 3 ambayo yakatwa kwenye mishahara kuendeleza ule mradi wa kujenga nyumba. Kwa hivyo hapa kwenye mwandishi wa taarifa anasema all workers must pay housing fund declares president, na ni taarifa ambayo nimekusomea hapo awali akisema kwamba sio ushuru bali ni uwekezaji tu polepole kukuwezesha wewe kuja kumiliki nyumba.
lakini kuna swala Kamche linajitokeza, na rais amekariri mara nyingi swala hili katika sikukuu ya Labor Day.
Na walikuwepo pale wafanyikazi, lakini ajabu ni kwamba hawa wafanyikazi ndio bado wanaipinga. Moja, mbili, Kamche, ni kwamba anasema rais, tunawekeza, tunajiekea. Nilikuwa najaribu kuangalia ule mradi wa nyumba ambao utajengwa hapa jijini Nairobi, na ni kwamba jumla ya units 6,000 na tayari ambao kuna watu washachukua hizo units na mradi haujajengwa. Alafu nilikuwa najaribu kuangalia zile bei kwamba endapo chumba kimoja one bedroom sijui itakugharimu milioni 1 nukta ngapi. Ni sawa tu na zile nyumba za kule Pakistan Mombasa. So nikuulize swali Kamche, wewe umebakisha miaka 2 kuweza kustaafu, sawa? Una kila kitu chako ushafanya, alafu unakatwa 3% ya mshahara uweko kwenye ujenzi wa nyumba. Sasa ukimaliza miaka yako 2 itakusaidia nini labda?
Una watoto. Wakumbuka juzi kwenye ufafanuzi aliokuwa anaufanya nani, nadhani nilikuwa nasikiza tu taarifa tu katika mazungumzo kuhusu hilo. Nasema unaweza ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa, nadhani alikuwa anajaribu kufafanua, alikuwa anafanywa tu mahojiano.
Nyoro.
Akawa anasema wapo watoto wako, si kwamba ile pesa ni yako Rashid Mkondo, unaweza ihamisha iende kwa mwanao, unaweza ihamisha iende kwa mkeo, unaweza ihamisha iende kwa mwenye aliye na umri wa chini bado ambao anaweza kurithi ile hela. Kwa hivyo si kwamba ukishakatwa ile pesa alafu kama miaka yako kufanya kazi katika maybe kama ni serikali ama katika shirika lingine lolote lile, basi pesa yako itapotea. Ni kwamba pesa ile unaweza kuihamisha uipeleke kwa mwanao ama mkeo ambaye bado ako katika umri wa chini ambao anaweza kumiliki ile hela na kuendeleza ule uwekezaji.
Lakini Kamche, naomba nikuulize swali. Wajua mimi hupenda sana kufuatilia masuala ya kisiasa. Utawala uliopita Rais Uhuru Kenyatta si alikuwa na mpango pia wa ujenzi wa nyumba? Watu walikuwa wanakatwa pasenti yoyote ya ujenzi?
Na ulifanyika. Sasa Mwamkondo, mbona watatiza? Kila mtu, hata wewe ukichukua, ukiingia katika nyumba utafika pale uone kulivyopangwa, useme hii mipango iliyoko hapa, hiki kiti mahali kilipowekwa sitaki, nataka kirudi upande huu niweke, wajua, ua pale kando, ama hizi curtains mlizozitumia mimi hazijanifurahisha, nataka nitoe, ama ili zulia lina rangi nyingi nyingi litoeni munieke la rangi tu ya kawaida, wajua. Sasa kila mtu ana mipango yake, na hii ni serikali tofauti, mipango ni tofauti.
Aha. Haya, mtazamaji, gazeti la The Standard ukurasa wa 8, I lied about being shot by thugs, Jowie now admits. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu almaarufu Jowie, sasa anasema alidanganya kwamba alipigwa risasi na wezi. Kwa hiyo Kamche, ni kwamba ule mkono vile kwa tumeona na bandage ilikuwa ni story za kutunga tu.
Akasema hana hata hati miliki ya kumiliki bunduki, ilikuwa ya jirani.
Ehe. Haya, alafu kwenye taarifa hii naona imepatiwa kipaumbele kwenye gazeti hili la ukurasa wa 8, aliyekuwa mwanahabari Jackie Maribe anasema I was with Sonko the day Monica Kimani was murdered. Unajua Jackie Maribe, mtazamaji, ni miongoni mwa washukiwa kwenye kesi hii, na anasema kwamba ule wakati ambapo yule mwanadada alifariki ama aliuawa, yeye kama alikuwa na Sonko, so hata hahusiki kwa kivyovyote. Na nikimalizia, kuna taarifa moja hapa lazima niisome, gazeti la The Star ukurasa wa 11, Boda Boda Riders blamed for school girls pregnancy in Kisauni. Waswahili wasema mabaya ndo yachekwayo Kamche. Watu wa bodaboda jamani, Mombasa, mbona mwatia watoto wasichana mimba sana? Kwa shakuwa mtoto wa kike Kamche yataka bure bure, na bure ni hatari.
Kumbuka kuna mtoto wa kike mjengoni. Kumbuka kuna mtoto wa kike mjengoni, tafadhali mind your language.
Wewe ni mtoto. Na mtazamaji, saa 1:30 juu ya alama, tupate pumziko fupi, tutakaporudi mduara wa Maliwaza. Na leo ni moto wa kuotea mbali. Hati sasa Verona Kamche, sasa mimi mke wangu nkamche kwa mfano tu, sawa?
Isikoseke jamani, kafanyika hivyo. Dunia ipasuke mimi nije.
Mfano tu mtazamaji, alafu hati ni muache Kamche, tutalikiane. Alafu rafiki yake najua Mvero, alafu mimi ndiye kwa Vero. Ama huyu Abdalla Mambo huyu Abdalla Mambo huyu. Tusiandike na mate na wino upo. Pumziko fupi, takaporudi Kudzacha.